Wanasema vita ni vita mura, yaani kwenye vita hutakiwi kwenda na rungu mzee, wenzako na bunduki na kwenda na rungu. Ndivyo ambavyo unaweza kusema kwenye dirisha hili la usajili ambalo liko wazi sasa hivi. Kila timu inapambana kuweza kuhakikisha kwamba ina nasa saini ya mchezaji ambaye atakuja kuisaidia timu hiyo. Sasa inawezekana Young Africans wameamua kukata tamaa baada ya Simba Sports Club kuonekana kwa zidi nguvu kwa mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye nafikiri asilimia chache sana zimebakia, wakati wote atakuwa rasmi mchezaji wa Simba. Kama taarifa ambazo zinazungumzwa zitakuwa zimekwenda vile ambavyo itakuwa na makubaliano ambayo watakuwa wameweza kuyafikia ama kuweza kuingia kati ya Simba pamoja na Luis Jose Miquissone ambaye ametajwa sana na Simba wanaonekana kuwazidi mbio Young Africans. Sasa hii haiwezi kuwakatisha tamaa Young Africans na kuwafanya wao kushindwa kuweza kufukuzia wachezaji wengine. Baada ya kuona kwamba wanazidiwa nguvu, wameelekezea nguvu kwa mchezaji mwingine hatari kutokea Afrika ya Kusini ambaye anatajwa kwamba mabosi tayari wako kwenye mchakato kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji huyo wanamnasa kwa wakati wote kuanzia hivi sasa. Ni nani utamfahamu hapa kupitia Voice Kitaa TV? Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa unafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi. Unaweza kumkaribisha pia mtu mwingine, rafiki, mtu yote wa karibu yako pia, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo ameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni dirisha la usajili ambalo bado halijafungwa na litafungwa siku ya tarehe 15 mwezi wa kwanza saa 5 na dakika 59 usiku. Ndiko siku rasmi ama tarehe rasmi ya kuweza kufunga dirisha dogo la usajili, na baada ya hapo hakutakuwa na muda tena wa nyongeza kwa mujibu wa TFF, kama ambavyo walitoa taarifa yao mapema kabisa baada ya dirisha dogo la usajili lilipokuwa limefunguliwa. Kwa hiyo vilabu vyote vilipewa ushauri kwamba vihakikishe vinafanya usajili ndani ya muda ambao umepangwa ama ndani ya muda ambao wamepewa, ili kuweza kuepusha ama kuepukana na usumbufu wowote ambao unaweza kujitokeza baada ya dirisha hilo kufungwa ama baada ya siku kuweza kumalizika. Msimu huu wakati unaanza kwenye dirisha kubwa la usajili, klabu ya soka Young Africans naitaja kwamba ndo timu pia ambayo ilifanya usajili sana, kwa maana ya kuingiza wachezaji wengi wapya. Wachezaji wasiopungua 11 waliingia kikosini Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili lililofungwa usiku wa tarehe 31 ya mwezi wa 7. Wachezaji wengi walikuwa ni wa kigeni, lakini baadaye wamekuja wamepuputishwa karibia wote ama wameondoka wengi kwa asilimia kubwa kwenye kikosi hicho, baada ya kile ambacho kilikuwa kinatajwa kwamba wameshindwa kuweza kutamba na kikosi cha Young Africans, lakini wamekuwa si wachezaji ambao wanaweza kuiletea matokeo timu hiyo, na wananchi wanachokitaka ni kuona timu yao inapata ushindi kila kuchao ama kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wanacheza. Sasa ikitokea timu inafanya vibaya, basi mara nyingi imekuwa ikipelekea kuwepo na kelele na shinikizo la mashabiki, mtu kuzungumza kila ambacho anakifikiria, mengine yamekuwa yanafanyiwa kazi tunayaona. Ilianza kupigiwa kelele swala la kocha Mwinyi Zahera ambaye alikuwa anatajwa kwamba kikosi kilikuwa hakipati matokeo mazuri, na baadaye ilibidi uongozi wa Young Africans uchukue hatua za kuweza kusitisha mkataba wake na Papa Mwinyi Zahera. Baadaye wakafuatia wachezaji ambao waliona wenyewe kabisa kwamba hapa mambo yamekuwa magumu, na hivyo wakaamua wengine kuweza kuvunja mikataba yao na kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine, ama umeenda kutafuta sasa timu nyingine kwa ajili ya kuweza kucheza. Na Young Africans ambacho wanakitaka ni kuweza kuhakikisha kwamba msimu huu wanaochukua ubingwa ambao wameukosa kwa takriban misimu miwili mfululizo, ambayo misimu yote hiyo watani wao wa jadi Simba Sports Club walifanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa kuna uwezekano mkubwa sana kwamba mashabiki wa upande wa pili, nazungumzia Simba, kwa sasa hivi watakuwa wanacheka chini chini baada ya mabosi wao kuwakata kabisa ile stimu kwa Young Africans ama wenzao Yanga kwa kuweza kumwania nahodha wa UD Songo, mzungumzia Luis Jose Miquissone ambaye anahusishwa sasa ama sasa hivi inaonekana kwamba upande wa Simba ndiko ambako amevutiwa zaidi, ama kunaonekana kwamba ofa ni nzuri zaidi kulinganisha na ofa ambayo wameitoa Young Africans kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya mchezaji huyo hatari kutoka kwenye klabu ya UD Songo, lakini anakipiga kwa mkopo. Ametokea kutoka kwa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambako ilibidi wampeleke kwa mkopo pale UD Songo, na nyota yake imeonekana kung'aa mpaka huku sasa ameonekana na vilabu vyetu vinamwania kwa nguvu zote, lakini inawezekana Young Africans wakatia nguvu zaidi na wasibweteke, kwani watani hao wa jadi wa Yanga wanaleta mashine nyingine matata kwa kuwalipia ama kwa kulipa hicho ambacho pengine Simba wanaonekana kuweza kuwazidi. Mabosi wa Yanga wanadili na kusaka wachezaji kwa ajili ya usajili wa dirisha dogo, na baada ya kubaini kuwa ni ngumu kuweza kumpata winga wa klabu ya Msumbiji ya UD Songo, sasa wameamua kuweza kuongeza nguvu kwa mchezaji mwingine ambaye anacheza pale Afrika ya Kusini. Winga huyo kwa sasa anayekipiga katika klabu ya Baroka Football Club aliyekuwa anaichezea Abdi Banda, na tayari mikakati imeanza kimya kimya kwa mabosi wa Young Africans baada ya kubaini kwamba watani wao wa jadi, nazungumzia Simba, kama kivuruge tu kwenye usajili wa Jangwani baada ya kumbandia ama kumchukua juu kwa juu Luis Miquissone aliyempotezea awali, na baada ya kuona kwamba Young Africans wametia nguvu, Simba wakabidi waongezee ofa nafikiri kuweza kumnasa mchezaji huyo. Sasa iko hivi, mabosi kutoka kamati ya ufundi ya Yanga wamebaini uwezo mkubwa alionao winga huyo ambaye anamudu kucheza kushoto na kulia na hata katikati, na uwezo wa kutupia kambani na kuipeleka ama kupelekea jina lake fasta kwa bilionea wa klabu hiyo GSM ili amshushe kabla dirisha halijafungwa Januari 15. Mchezaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Orbos Bobo Mongae, Orbos Bobo Mongae ambaye anatajwa bana nyatiwa sasa na Young Africans. Mongae ni winga mwenye kasi na ni mbunifu sana anapokuwa uwanjani na kuweza kutengeneza nafasi za kufunga kama ilivyokuwa kwa Luis aliyekuwa akihitajika Jangwani kwa ajili ya kuweza kuziba jumla pengo la Simon Msuva aliyewahi kutamba na kikosi hicho cha Jangwani, na inatajwa kwamba mpaka leo hajawahi kutokea winga hatari kama Simon Msuva toka alivyoondoka mitaa Twiga na Jangwani. Na kwa sasa hivi tunafahamu wote kwamba anakipiga pale nchini Morocco katika klabu ya Difaa El Jadid tangu alipoweza kuondoka klabuni hapo Young Africans, hakuna aliyeziba nafasi hiyo. Habari kutoka kwa mmoja wa viongozi wanaodili na usajili alipotutonya kwamba tayari kuna watu ambao wamepewa kazi ya kumfuatilia star huyo, ambapo wamejiridhisha kuwa anaweza akaziba pengo hilo pale Jangwani. Kigogo huyo anasema kwamba wanatambua Simba nao imeanza kuleta chokochoko za kumrubuni mchezaji huyo, lakini wanajiamini watamfanikisha ama watafanikisha na mazungumzo yao yalipofikia kwa sasa hivi. Na nukuu, anasema hivi: kuna maskauti waliotumwa kumfuatilia Mongae na pia tumeangalia baadhi ya video na kazi zake. Ana kasi, nyumbulifu na mbunifu kama alivyokuwa Msuva aliyekuwa anafunga mpaka kuchukua kiatu cha dhahabu, kilisema chanzo hicho makini kutoka kwenye klabu ya soka ya Yanga. Yanga tayari ambayo ipo kwenye usajili na imefanikiwa kuweza kunasa baadhi ya saini za wachezaji akiwemo Ditram Nchimbi, Tariq Sefu Kiakala, Adayun Ahmed Saleh, lakini Haruna Niyonzima ambaye anatajwa, lakini pia anatajwa Salum kutokea katika klabu ya Mtibwa Sugar kwamba anaweza akajiunga na kikosi hicho cha Jangwani, na hivyo dili la mchezaji huyo ambaye ni kinda bado umri wake bado mdogo atatua Jangwani na itaongeza udambwi udambwi kabla ya mechi ya watani wa jadi kama mambo yatakwenda vizuri. Awali alionekana Yanga alionekana kwamba ingekuwa na kibarua cha kuweza kumng'oa Mongae ndani ya Baroka FC kwa vile alikuwa na mkataba na klabu hiyo hadi 2021, kwani mkataba wake ambao alisaini Julai 1 mwaka 2018 wakati ametokea Jwaneng Galaxy ya Botswana, lakini wamerahisishiwa kazi baada ya klabu hiyo iliyo kwenye hali mbaya katika ligi kuu ya Afrika ya Kusini kutangaza kumsitishia yeye na wachezaji wenzake watatu mkataba, yani kwa sababu ya hali kidogo ya uchumi. Na inaelezwa kwamba uongozi wa klabu hiyo umesitisha mkataba wa Mongae sambamba na nahodha wa zamani wa timu hiyo Mduduzi Mdandasen Tato Madigoe na Matome Mabeba. Uamuzi huo ambao umeelezwa kwamba umewashtua mashabiki wa klabu kwani umekuja saa chache baada ya kocha wao Watson Nyirenda kuweza kujiuzulu katika nafasi yake kutokana na timu hiyo kufanya vibaya katika msimamo wa ligi kuu Afrika ya Kusini. Kabla ya kujiunga na Jwaneng 2014, Mongae alianza kung'ara na timu ya chuo kikuu cha North West akiwa Botswana. Jwaneng ilimtoa kwa mkopo Miscoolness Football Club Serowe pia ya pale nchini Botswana hadi Juni 30 mwaka jana aliporejea tena kwenye klabu yake ya Jwaneng iliyoamua kumuuza kwenda Baroka ambako amekuwa akifanya mambo kama winga, wakati mwingine kama mshambuliaji. Sasa kama mambo yataenda tunavyotaka, namnukuu hapa, jamaa anaweza kutoa mapema ili kumalizana naye, lakini kati ya wachezaji watakaofungia dirisha letu la usajili baada ya kina Tariki chanzo hicho ambacho kilikuwa kimeeleza kuhusiana na taarifa hizo ama kuhusiana na kumhusu mchezaji wa Baroka FC ambaye anaingia kwenye rada na Young Africans wanamwania kwa nguvu sana. Hapa namzungumzia Orbos Bobo Mongae kama ambavyo tunamfahamu ama kama ambavyo anafahamika, na imeelezwa taarifa kwamba mchezaji huyu amesitishiwa mkataba na klabu yake baada ya timu hiyo kuonekana hali kidogo ya uchumi imekwenda kombo ama mambo yanakwenda kombo, hivyo inaonekana kabisa kwamba watamwacha ama watamwachia mchezaji huyo, na ndiko Young Africans tayari wameshaagiza maskauti kwa ajili ya kuweza kumchukua mchezaji huyo, lakini pia taarifa zinasema wamejiridhisha baada ya kuweza kumfuatilia kupitia videos mbalimbali ambazo wamezitazama. Kwa hiyo wameona kabisa kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho anacho mchezaji huyo, na endapo atatua Young Africans basi watakuwa wamesahau kuhusiana na Luis Jose Miquissone ambaye Simba wanaonekana kuwazidi nguvu Young Africans. Kwa hiyo tusubirie kuona kama dili la Orbos Bobo Mongae kama litafanikiwa pale Young Africans. Maoni yako ni yapi? Acha alafu nitayapitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa rahisi zaidi kwa kusubscribe. Young Africans, timu ya wananchi na wawekezaji ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Wakati mwema.